Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Na kama ambavyo tulikujuza awali, tutazungumza hapa kuhusiana na mengi ambayo yanafanywa na mamlaka ya ulipa kodi hapa nchini TRA, mamlaka ya mapato, na mengi ambayo yanafanywa nayo ni majukumu mbalimbali ikiwemo suala la kufuatilia na kuhakikisha pia ukusanyaji wa kodi. Ipo pia kukuza ufuatiliaji wa kodi pamoja na biashara na kusimamia masuala mbalimbali, lakini tutafahamu pia zaidi kuhusiana na mengi ambayo wanafanya. Pamoja na hilo, tutazungumza kuhusu uelewa wa sheria ya ulipa kodi pamoja na misingi ya utozwaji wa kodi na matumizi ya EFD. Na tunao hapa maafisa kutoka TRA kuzungumza kwa kina kuhusiana na hili. Tunaye Hudson Kamoga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi pamoja na mawasiliano TRA. Karibu sana Hudson.
Asante sana.
Tuko pia na Paul Walalaze ambaye ni meneja wa elimu kwa mlipa kodi TRA. Karibu, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana Goodluck.
Kamoga tulikuwa tunasema bwana, sasa sisi tunatangaza nini hapa eh? Hebu tushirikiane kwenye kutangaza maanake wanasema jasiri aache asiri.
Acha siri. Yaani najisikia niko nyumbani.
Kazi yako ya zamani hii bwana. Ulikuwa umezoea kuhoji, sasa leo unahojiwa. Hivi ipi tofauti kati ya kuhoji na kuhojiwa kwako wewe?
Maisha tofauti ni kubwa. Kuhoji unataka kujua kile ambacho wewe unataka kujua kutoka kwa mhojiwa.
Yaani nataka ile feeling, yani wewe kama ukiwa unahoji afu ukiwa unahojiwa.
Nakuwa comfortable zaidi nikihoji
Ukiwa na hoji
Ukihoji.
kuliko kuhojiwa.
Itakuwa unaogopa kubana nini?
kuliko ukihojiwa. Unajua ukihojiwa mtu unakuwa hujajiandaa wewe kutaka kujua nani anataka nini.
Ndio.
Kwa hiyo nakuwa comfortable nikihoji zaidi.
Sasa jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuiona TRA ambayo ni rafiki na hii tunavyozungumza hivi ni kuonyesha kwamba kuna yale mazingira ya urafiki ambayo yapo kati ya, kwa sababu hata sisi wenyewe pia hapa ni wafanya biashara.
Yeah.
Hichi kituo Azam TV tuko kwenye biashara, kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu.
Yes.
Karibuni sana.
Asante sana.
Lakini kwa kuanza tungetamani kujua Paul, kwa ujumla hali ya ukusanyaji wa mapato nchini ikoje?
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka mwezi Disemba mwaka jana mlimaliza mwaka vizuri, mlikusanya zaidi ya trilioni 3 ndani ya mwezi mmoja, kitu ambacho hamkuwahi kufanya hivyo hapo kabla. Rekodi pia za mwezi wa kwanza wa pili naona zimekuwa zikiongezeka.
Watatu tunakuwa juu, yeah. Zikipanda.
Kwa sasa hivi hali ikoje? Hebu tupe kidogo angalau tufahamu.
Nikushukuru sana ndugu Goodluck kwa swali lako zuri. Kwa hali ya ukusanyaji wa mapato sasa hivi imeimarika sana. Sasa ukiangalia hata zile kauli mbiu ambayo tunaenda nazo ya kuimarisha ulipaji kodi wa hiari. Kwa hiyo ukusanyaji wa kodi umeimarika sana. Na ukiona hivyo unajua watu washajua umuhimu wa ulipaji kodi ndani ya taifa letu. Na tukifanya hivyo, tukiendelea hivyo, hata ile dhana ya kujitegemea naamini kwamba tutasonga mbele zaidi.
Yapo mengi ambayo tunapaswa ama tunatamani pia kuyafahamu, na muktasari tu niligusia kuhusiana na majukumu ya TRA, lakini pengine kwako Kamoga utueleze hasa majukumu yale ya msingi ya mamlaka hii.
Mamlaka ya Mapato Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kisheria kwa jukumu la kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Na moja ya mambo ambayo inafanya ni kusimamia kwa ufanisi na weledi ukusanyaji wa kodi. Lakini pia ili kodi tuweze kukusanya, Mamlaka ya Mapato Tanzania ina jukumu la kutengeneza mazingira wezeshi ili tuweze kukusanya kodi kwa urahisi.
Ndio.
Na katika kufanya hivyo utaona mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wakati amemteua kamishna wa mapato, kamishna mkuu wa mapato ndugu Alfayo Kidata mwezi wa 4 2021 alisisitizia sana kuhusiana kukusanya mapato kwa hiari, kwamba mamlaka isitumie sasa nguvu sana katika kukusanya kodi.
Ndio. Yes.
Unajua katika mazingira yale ya nguvu sana, vitisho vingi, ndipo pia sehemu ambapo mazingira huwa yanajengwa ya ukwepaji wa mapato, rushwa na kadhalika. Kwa ili serikali iweze kupata mapato, itengeneze mazingira rafiki na mfanyabiashara. Na jukumu pia mojawapo la mamlaka ya mapato sio kufrustrate biashara, lakini ni kufacilitate biashara, kwa maana ya kutengeneza mazingira mazuri, mchakato wa ufanyaji biashara uweze kufanyika vizuri.
Na toka 2021 utaona mazingira hayo yamekuwa established vizuri sana. Na hile imechagiza uongezekaji wa mapato. 2020 21 utaona tulikuwa tulikusanya trilioni 18. 22, 21, 22 ikapanda kutoka 18 ikafika 22. Ikaenda mpaka 24 2022 2023. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haya mazingira rafiki, utoaji wa elimu kuongezeka, watu kupata mwamko wa kuelewa umuhimu wa ulipaji wa kodi umeongezeka. Hii yote na haya yamechangia kutoka trilioni 18 mpaka trilioni 24, na bado potential ni kubwa, na tunaamini kabisa kwamba mamlaka ya mapato itaendelea kukusanya kodi kwa kiwango kikubwa, na kwa sababu moja, uelewa wa watu kukusanya kodi umekuwa mkubwa, na watu wameona matunda ya kodi zao.
Yes.
Kwa sababu wanaona miradi mikubwa inatekelezwa kwa kodi za Watanzania, uimarishwaji wa miundombinu, fedha kwenye afya, fedha kwenye elimu, fedha kwenye usafiri na usafirishaji. Miradi hii inawatia moyo wa Tanzania kulipa kodi kwa sababu wanaona kodi yao inatumika vyema.
Umesema kazi ya TRA sio kufrustrate biashara.
Naam.
Lakini tutakubaliana kwamba kuna mtazamo ambao upo kwa wafanya biashara ambao pengine ni wa kihistoria labda, ambao umejengeka kwamba ukifungua biashara, yani ukisikia tu TRA inakuwa ni adui na si rafiki. TRA, yani kuna ile hali kwamba na inasababisha hata baadhi ya wafanyabiashara kujaribu kuwakwepa na vitu kama hivyo. Mnafanya nini kuondoa hii hali? Kwa sababu bado ipo. Hata sasa hivi ukisema bado uanze kupita tu kwenye maduka huko utaona wafanya biashara wanavyoweseka.
Moja, ni kweli umezungumza vizuri kwamba ni la kihistoria na hakuna mtu, hii ni toka vitabu vya dini huko nyuma vinaelezea namna ambavyo wakusanya ambavyo walikuwa wakionekana kina Zakayo.
Watoza ushuru. Kina Zakayo.
Kwa hiyo walikuwa ni watu kwenye jamii ambao walikuwa hawapendwi, na kwa sababu ni ngumu kutoa hela ya mtu mfukoni, au ukipewa tu wewe bwana nipelekee hii hela yangu sehemu fulani, wakati mwingine unapata changamoto. Lakini nimezungumza awali kwamba tumeanza kuengage na wafanyabiashara kwa karibu sana, na hii imesaidia ile dhana ya namna hiyo kwa kiwango kikubwa sana imeanza kupungua, imeanza kuisha kimsingi, na tutafika mahala ambapo wafanyabiashara watakimbilia mamlaka ya mapato ili kupata uelewa kuliko ambavyo kukimbia. Na mamlaka imekuwa ikiwasogelea wafanyabiashara badala ya kusubiri wafanyabiashara kuja ofisini kwetu. Sasa hivi kwa mfano tumekuwa na program, kampeni za inaitwa door to door au mlango kwa mlango. Hii ni kampeni ya mamlaka ya mapato TRA kwenda kwa wafanyabiashara kusikiliza kero zao, kuwaelekeza pale ambapo hawafanyi vizuri.
Yes.
Na kampeni hii haina, sio kwenda kukukamata bwana na kutegea. TRA hatukutegei kwamba ngoja nimsubiri Goodluck akikosea tu na kamata. Hapana, tunakuja kusaidiana uweze kucomply na matakwa ya kisheria. Ndio kazi yetu. Tumekuelekeza mara ya kwanza, mara ya pili huja comply, tunajua sasa wewe ni mkorofi tu wa kawaida umeamua. Kwa pale ndio mbinu nyingine ya pili inavyoenda kuchukua hatua yake. Mfano, tunapiga kelele kuhusiana na kutoa risiti, na mmemsikia Mheshimiwa Rais, mmemsikia Makamu wa Rais akizungumza. Sasa na tumeendelea kusema, kufundisha semina hizi door to door na kadhalika, afu bado hufanya. Sasa unajua huyu sio kwamba anataka elimu, huyu ameamua makusudi kuidhulumu nchi. Kwa hiyo tumepunguza kwa kiwango kikubwa na tunaendelea na semina za ndani kwa watu wetu namna bora ya kutoa huduma kwa wateja wetu ambao ni walipa kodi.
Naam, na katika hilo ni ipi misingi ya utozwaji wa kodi ambayo kama TRA pia kama mamlaka mnafuata na hampaswi kuvuka po?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa kuna misingi au dhana ya utozaji kodi ambayo sisi mamlaka ya mapato tunaitumia Au ndo tunaitumia kati ya kufuatilia ulipaji wa kodi. Na ndio maana hata mkurugenzi alivyosema hapa, taasisi yetu imekuwa ni taasisi wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara zinaendelea kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ya kwanza lazima tujue hata hizo kodi. Kodi ziko aina mbalimbali. Mtu asije akasema kwamba nimefungua tu nadaiwa kodi hii na kodi hii.
Yeah.
Cha kwanza kuna hawa wafanyabiashara wadogo. Hawa wafanyabiashara wadogo ni rejee zamani kabisa. Sababu wengine kidogo tuna muda ndani ya mamlaka ya mapato. Zamani kwenye mwenye mauzo kuanzia 0 mpaka milioni 3 alikuwa analipa kodi shilingi 35,000. Lakini serikali kaja na hiyo kusema kwamba hawa angalau tuwe na mfumo wa tamizi, angalau tuwaatamie kwa muda fulani ili angalau waje kuwa wafanyabiashara wakubwa. Ndio tukaja na ile utozaji kodi kuanzia mwenye mauzo 0 mpaka milioni 4, hapa hawachajiwi kodi, hawatozwi kodi na analipa kodi katika kiwango cha 0. Kuanzia milioni 4 hadi milioni 7 utozaji kodi wake pale ni shilingi 100,000. Na hiyo 100,000 ambayo tunasema ni yani milioni 4 hadi milioni 7, yani ni mauzo.
Na hayo mauzo yanakuwa ni kwa muda kwa mwaka mzima.
Ni kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima. Kwa mwenye mauzo kuanzia milioni 7 hadi milioni 11 yeye analipa 250,000. Na hiyo ndugu mtangazaji, mfumo rafiki ambao umewekwa, hata hiyo 100,000 sio kwamba unailipa yote kwa pamoja. 100,000 unailipa kwa vipindi vinne, kwa kugawanya kuanzia labda let's say kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu, mwezi wa tatu mpaka wa sita, wa sita mpaka wa tisa, wa tisa mpaka wa 12, kwa vipindi vinne, vipindi mbalimbali. Lakini kwa yule mwenye mauzo kuanzia milioni 11 ndo taratibu za sheria zinamtaka kwamba lazima anunue na kutumia mashine ya kielektroniki ya EFD. Na ndio maana hata juzi tunamshukuru sana Makamu wa Rais wakati wa Mei Mosi alitoa hiyo kwamba rai kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wanapofanya manunuzi yote hakikisha kwamba wanadai risiti. Unaweza ukaniuliza kwa nini tunasisitiza risiti? Mojawapo tuna nguzo tano za utozaji wa kodi au ulipaji kodi, tukiamini kwamba la kwanza kabisa huyu mfanyabiashara au mlipa kodi lazima awe amesajiliwa.
Yes.
Naamini kwamba hata sisi hapa tuna namba utambulisho wa mlipa kodi. Kila mmoja Mtanzania yote ambaye uko na miaka zaidi ya 18 tunatoa rai kwamba ni vema ukawa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo inatolewa ni bure kabisa ndani ya mamlaka ya mapato kwa kutumia mifumo yetu ya Taxpayers Portal, kwa kutumia kitambulisho chako cha NIDA au namba yako ya NIDA, unaweza ukapata namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo ni bure. Ya pili ni lazima awasilishe makadirio yake ya kodi. Ndio nasema kwamba mwezi wa ngapi ni kipindi cha makadirio. Kwa ukishafanya hivyo au kuwasilisha returns mbalimbali, kama sasa hivi tunaelekea karibia mwaka huu wa fedha 2023 2024, tunawakumbusha kwa wale wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba wanawasilisha wale wote ambao wanatakiwa wasilishe returns zile za kodi za mapato za mwaka 2023 wanaziwasilisha. Ya nne, ndugu mtangazaji, ya tatu ni kuhusu malipo ya kodi, kwamba kwa wale ambaye tayari uko kwenye msingi wa kulipa kodi ni vema, ambao tayari upo katika mfumo wa kulipa, ni vema ukalipa kodi. Yashazungumza tatu. Ya nne ni utunzaji wa kumbukumbu. Ukiangalia hapo ndugu mtangazaji, zamani sheria inatutaka kwamba inamtaka mfanyabiashara awe anatunza kumbukumbu, na hizi kumbukumbu zinazotunzwa zinakuwa katika mfumo wa aidha wa tunaita hard copy au makaratasi au kielektroniki. Lakini ukiangalia hizi za makaratasi inawezekana zikapotea.
Yes.
Lakini ndio maana tukaja na mfumo huu wa nini wa kielektroniki, kwamba kuhakikisha ukienda kufanya manunuzi yako hakikisha kwamba unapewa risiti ya kielektroniki ya EFD, ambayo kama nimelipa shilingi 100,000, risiti ile inatakiwa isomeke ni 100,000. Tunaamini kwamba kwa kupewa risiti kumbukumbu zako zitakuwa zimetunzwa vizuri ndani ya mfumo ambao tunaita EFDMS, ambao ni upo ndani ya mamlaka ya mapato, ambao baada ya mwaka unaweza ukaangalia manunuzi yako ni haya, na baadaye wewe muuzaji hakikisha kwamba unatoa risiti. Si ikawa kwamba unapewa shilingi 100,000 wewe unatoa risiti ya shilingi 50,000. Hapo utakuwa unakwepa kodi. Na wewe mnunuzi hakikisha kwamba ukienda kufanya manunuzi yote usiondoke tu pale dukani. Hakikisha kwamba unadai, unaangalia risiti, sio tu kuondoka na kuiweka mfukoni. Angalia kilichoandikwa pale. Unaweza ukaenda hata petrol station, unaweza ukashangaa umelipa mafuta ya shilingi 10,000, wewe ukawekewa mafuta ya shilingi 5,000, unaweka tu na kuondoka. Kagua risiti yako. Na cha mwisho cha nne katika hiyo misingi au nguzo zile za ulipaji wa kodi, cha tano ni kuhusu matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki ya EFD kama nilivyosema. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtu kwa kuzingatia hapo Ndugu mtangazaji, kutakuwa hakuna shida yoyote. Ndio misingi ambayo tunaotumia ya utozaji wa kodi, kwamba na kodi inatozwa pale panapokuwa na mapato na sio hasara.
Hii ya kutumia EFDs ni nyenzo muhimu ya ukusanyaji wa mapato, lakini tunatamani kujua ni mtu gani anatakiwa kutumia EFD au kuwa na mashine ya EFD.
Kuwa na mashine ya EFD
Sababu kuna watu wanafanya biashara wanachoma mahindi, wengine wanauza nguo dukani, wengine wanafanya biashara hizi.
Asante sana ndugu. Kwa wafanyabiashara wote wenye mauzo kuanzia milioni 11 wanatakiwa wanunue na kutumia mashine ya kielektroniki ya EFD wenye mauzo kuanzia milioni 11 kwa mwaka mzima, ambao ukipiga mahesabu ni kama shilingi 46,000 kwa siku.
kwa mwaka.
Kwa kama unaingiza 46,000 kwa siku unatakiwa unani?
46,000 kwa siku. Wewe unatakiwa katika nafasi utumie mashine.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na mashine.
Na unaweza ukaniuliza hizi gharama za kununua hii mashine ya kielektroniki ya EFD. Baada ya kununua, naamini kwamba kule ulikonunua ile mashine utakuwa na risiti yako kule kituo chako unakolipia kodi. Ile risiti yako mnaenda nayo kule ofisini. Hizo gharama serikali inakurudishia katika mfumo wa nini wa kodi. Kwa mfano kama mwaka huu labda nimekadiriwa nilipe 700,000 na mashine nikanunua labda 590,000. Kwa hiyo ile 590,000 yote ile gharama ya kwanza ya mashine inatolewa kama siku. Kwa hiyo nitakuja kulipa tu 110,000 ambayo ni tofauti yake. Kwa hiyo ukiangalia kwa ukipiga mahesabu, serikali ndio itakuwa imekufacilitate utumie. Ndio maana tunasema kwamba ni vema hata viongozi wetu wakuu wa nchi wanatoa hiyo rai kwamba Watanzania wote tuhakikishe kwamba tunadai risiti za EFD. Na wewe muuzaji unatumia risiti za EFD kwa kutoa risiti kwa mauzo yote ambayo unayofanya.
Kulikuwa na mtazamo wa baadhi kwamba akishakuwa na risiti ama mashine ya kutolea risiti za EFD anakuwa tayari sasa amekwisha, kodi inakuwa inalipwa kwa namna hiyo. Hili lina ukweli kiasi gani?
Nitaongezea, lakini kwenye mtu anapokuwa na risiti ya EFD au mashine ya kutolea risiti ya EFD ambayo kimsingi ni mtu mwenye mauzo, yani yale mauzo yake yote kwa mwaka yanayoanzia kuanzia milioni 11 na kuendelea. Umuhimu wake moja, tunakuwa kwanza mnaondoa usumbufu kati ya wewe mlipa kodi na mkadiri na sisi kama TRA, kwamba tukifika kwenye kukadiria hamna usumbufu kwa sababu kila kitu kinajieleza. Utakuwa na rekodi yako ya mauzo yako vizuri kabisa. Hakutakuwa na mimi hapana hapana, ndio mimi mauzo yangu hayafiki huku, hapana yanafika huku. Kwa hiyo ile msuguano ule unakuwa haupo, lakini inarahisisha pia ukusanyaji wa kodi. Kwa mfano aliyesajiliwa kwenye VAT inaturahisishia sisi kukusanya mapato, lakini pia inaturahisishia kukusanya mapato ya corporate tax. Kwa maana mtu ambayo hatoi risiti kwa hiyo unashindwa kujua mapato yake mwishoni ni kiasi gani. Kwa hiyo kimsingi ukwepaji wa kutoa risiti ni ukwepaji wa kuipotezea serikali mapato.
Na katika risiti awali kulikuwa na changamoto ya hizi risiti ama karatasi kufutika kwa ule wino mara baada ya kuandika. Mmeshughulikia kwa kiasi gani changamoto hiyo?
Tumeishughulikia. Zamani kulikuwa na zile tunaita rola. Watu walikuwa wanaenda tu mtaani kujinunulia tu rola za mtaani. Lakini sasa hivi kuna zile prescription ambayo imeandikwa kabisa kwamba tumia rola ambazo ziko hivi na hivi. Naamini hizo hazifutiki. Lakini sasa hivi ndugu mtangazaji, wadau wetu au walipa kodi, hata kama ikifutika, kumbukumbu zitaendelea kubaki kwenye mifumo yetu. Na ndio maana mfumo wa zamani ulikuwa hauruhusu kuprinti risiti moja moja. Lakini sasa hivi ukitaka risiti namba fulani ambayo imetolewa saa fulani kwenye mfumo, hata wewe mlipa kodi kwa kutumia mfumo wako unaweza ukaipata. Au kama ukishindwa unaweza ukatutembelea ofisi yote ya TRA ikanani. Lakini katika hilo dada yangu ameuliza hapa kuhusu watu wanajua kwamba nikitoa tu risiti pale nimelipa kodi. Tusiwe na dhana hiyo hapo. Si wote. Kutoa risiti ni sehemu tu ya kutunza kumbukumbu zako. Kuna wengine ambao wamesajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa kigezo kimoja. Ndugu mtangazaji, ziko aina mbalimbali za kodi. Kuna hii kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, tunaita mojawapo indirect tax, ambayo yule ambaye amesajiliwa kwa kigezo kimojawapo, aidha mauzo yake kwa mwaka yameshazidi milioni 200, lazima asajiliwe na kodi ya ongezeko la thamani ya VAT. Akienda kutoa risiti, risiti yake mle ndani inakuwa na asilimia 18 ambayo ni nini? Ni VAT. Hiyo tunasema kwamba anakusanya ile VAT kwa niaba ya serikali. Na ndio maana mwishoni mwa mwezi ataenda Mahesabu yake na kutoa zile return. Kwa hiyo sio risiti zote utasema kwamba zina kodi. Yenye kodi tu ambao ni 18% ni kwa wale tu ambao wamesajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani ya thamani, yani maana yake VAT.
Kamoga, kuna ule muda wa miezi 6 ambao unatolewa kwa mfanyabiashara mpya. Sijui unahitaji kama ni msamaha wa kodi ama utakuwa na namna nzuri pia ya kutuelezea utaratibu ukoje kwa mfanyabiashara ambaye anakidhi vigezo katika hilo.
Nafikiri unazungumzia kwenye investment, si ndio?
Kuna ile miezi 6 ambayo anakuwa halipi kodi, anaanza
Mtu ambaye anaanza biashara.
Mtu ambaye anaanza biashara, mwalimu sasa akupe somo.
biashara. Karibu mwalimu.
Asante sana dada Hilda. Ni kwa wale wote wafanyabiashara, tukisema kwamba hawa wafanyabiashara wote kama ni mpya, ni mdogo, anayeanza biashara.
Naam.
Tunasema kwamba mwenye mauzo kuanzia 0 mpaka milioni 4 kodi yake ni 0. Lakini ule mwenye mauzo labda kuanzia milioni 4 na kuendelea kuna kiwango cha kodi ambacho kiko pale. Lakini kicho kiwango cha kodi naambia kwamba kwa cha kwanza ndio nasema nguzo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba umesajiliwa. Ukishakuwa sheria iko hivi, kwa wewe ambaye uko una intend au unatarajia kufanya biashara, hakikisha unafika mamlaka ya mapato. Cha kwanza kusajili biashara yako. Wakati wa usajili inawezekana katika, ndio maana tumwambia tukae pamoja na ninyi mezani. Unasema biashara yangu nimeanzia leo. Kwa hiyo maana yake kile kipindi kuanzia siku ile ambao umeenda kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa ajili ya biashara, umesajili biashara, naamini kwamba utapewa miezi 6. Na kama kodi yako labda ni 100,000, kwa hiyo ile kipindi cha installment ya kwanza na ya pili utaenda kuilipa baada ya miezi 6. Hapa hatusemi kwamba kodi imefutwa kwa miezi 6. Yaani hicho tunampa muda huyu mfanyabiashara au mlipa kodi kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 wa biashara yake. Vile vipindi viwili vile, ile installment yake anakuja, zile installment mbili anakuja au awamu mbili anakuja kuzilipa baada ya miezi 6. Kwa hiyo maana yake hapa kwa kwanza kabisa atakuwa, naamini atakuwa na muda wa kujiimarisha kibiashara. Na ndio maana hata kusema kwamba hatuwezi,
Kwa hiyo atakuwa na deni. Ndio maana yake hiyo.
Ni sio kwamba anasamehewa.
yani
Sio kwamba anasamehewa ile.
sio kwamba anasemehewa,
Maana yake atakuja atalipa alafu ndo ataendelea sasa.
Yeah.
ataendelea, ndio. Kwa hiyo kipindi cha miezi 6 hiki hata lipo. Ndio maana ukisoma sheria ya kodi haikwambii kwamba mtu amefutiwa kodi, ila tu kwamba imeahirishwa mpaka
Sasa vipi
Yaani
miezi 6.
kama hali pia
kimsingi ni kwamba si umejikadiria kwamba mimi kwa ndani ya mwaka mmoja natakiwa, ndio na makadirio, ndio maana inaitwa makadirio, kwamba mnakadiria kabla hujapata, kwamba mwaka huu natazamia nitapata milioni 10.
Lakini ndo anaanza sasa.
Kwa hiyo unatakiwa kwamba ukishakadiria ile installment ya kwanza ulipe pale ndani ya ile miezi mitatu ya kwanza. Alafu installment ya pili ulipe mwezi wa pili, miezi wa tatu, miezi mitatu ya pili ya ule mwaka. Kwa hiyo tunasema hivi, katika installment ya miezi 6 ya kwanza hutalipa. Utakuja kuzilipa baadaye. Ili hapa ni yale makadirio yako, kwa sababu mnakaa mezani na kodi ni mahesabu tu kwamba investment yangu ni hii, nategemea nitapata hiki. Okay. Kwa hiyo wewe kutokana na hivi calculation zote basi utalipa kiasi hiki kwa mwaka. Kwa hiyo kwa sababu ndio unaanza installment ya miezi ya tatu ya kwanza na miezi mitatu ya pili hautalipa sasa hivi. Utalipa baadaye ili kukupa unafuu wa kuweza kuendelea kufanya biashara. Yeah.
Sawa sawa. Haya, hilo limeeleweka vizuri, maana wengi tulijua bana ndio mtolee. Sawa. Kuna jambo mimi linanishangaza kidogo. Inawezekana pia watu wengine wakaona kwamba kulipa kodi ni mzigo kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanalipa kodi. Sema ile base ya taxpayers.
Taxpayer base. Yeah.
Nifuatilia taarifa yenu mpaka Juni mwaka jana ilikuwa ni mmesajili walipa kodi kama 4.6 million. Okay, pengine sasa hivi inaweza ikawa imefikia milioni 5 or something. Ambayo ni kama asilimia 16 hivi ya nguvu kazi, watu ambao wanatakiwa kulipa kodi. Maanake ni kwamba mna more than 8% ya watu ambao wanatakiwa kulipa kodi ambao hawalipi kodi ama ambao hawajawajumuisha kwenye mfumo wa kulipa kodi. Kwa hii inafanya swala la kulipa kodi liwe ni mzigo wa watu wachache. Sasa ni kitu gani ambacho mnakifanya kuongeza idadi na ni kwa nini kwanza kuna idadi ndogo ya walipa kodi kiasi hiki ipo? Au labda kama unaona
Kwa hiyo ataongezea meneja, lakini moja kitu tunachokifanya haikuwa hivyo, inaendelea kuboreka.
Na tumesema baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mamlaka ya Mapato imejikita kuwafikia walipa kodi, imejikita katika kuwafikia wananchi kwa elimu na mahusiano chanya na vyombo vya habari, kwa sababu ndio tunawafikia wananchi, lakini na wananchi, na hasa kujenga dhana ya uzalendo. Unapolipa kodi ni uzalendo. Kwa hiyo kampeni za door to door, mlango kwa mlango, zimetusaidia sana kuongeza tax base, kwa sababu tunapokwenda kwa mfano tunapokwenda Kariakoo, napita duka baada ya duka. Moja tutagundua kwamba labda huyu anafanya biashara lakini hajasajiliwa kama mlipa kodi, kwa maana hana TIN number. Labda anastahili kuwepo kwenye VAT lakini hayupo kwenye VAT. Anastahili kodi fulani ila hayuko kwenye hiyo kodi fulani. Kwa hiyo tuna establish kuona gap liko wapi. Kwa hiyo meneja anaachiwa yale matokeo pale ili kwa ajili ya kufanyia kazi wale ambao wanastahili kupata TIN number wapate TIN number, wanaostahili kuwa kwenye VAT wawe kwenye VAT na kadhalika. Kwa hiyo hii imetusaidia kugundua nani anastahili kulipa kodi na hayupo kwenye mfumo wa ulipaji wa kodi. Tunapokaa kwenye mahali kama hapa, tunafikisha ujumbe kwa Watanzania kwamba mtu mwenyewe anatakiwa kujiona kwamba mimi napo silipi kodi naibia nchi yangu. Yaani ile tu ukipata ule uchungu kwamba kuna watu ambao wako kwenye wanastahili kupata dawa, lakini kwa sababu wewe umekula ile fedha wameshindwa kupata dawa. Kwa hiyo kuna semina ambazo tunazifanya mbalimbali tuna zile outreach ambazo tunaenda kwenye maeneo ya biashara na kuanza kuzungumza tuna na wafanyabiashara. Na ile imeleta mageuzi sana katika kuongeza tax base. Labda meneja kama anaweza kuongezea, maana amekuwepo meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Iringa, kwa ana experience nzuri sana ya ground na amefanya vizuri sana Iringa.
Ana experience kubwa sana. Sasa kabla hatuja msikiliza Paul kujua mbinu ambazo mnazitumia kuongeza idadi ya walipa kodi, tutarejea kwako hapo, lakini kwa sasa hivi tupate habari kadhaa tujue yale ambayo yanaendelea ndani na nje ya nchi, afu kisha tutaendelea. Bado tuko hapa na maafisa hawa waandamizi wa Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA kuzungumza nao zaidi kuhusiana na masuala ya walipaji wa kodi, lakini pia hali ya makusanyo ilivyo kwa hivi sasa. Ambie ni kitu gani ambacho mnakifanya sasa kuongeza idadi ya walipa kodi? Maana inaonekana ni ndogo.
Na kabla hajazungumza Paul, kwanza niwapongeze.
Yes.
Nimeona hapo taarifa kutoka Katavi ambayo ile na yenyewe ni mojawapo ya mkakati.
Yeah.
Wale ni vijana wetu ambao walikuwepo Katavi, maeneo ya Mlele, wilaya ya Mlele, kwenye jimbo la Mheshimiwa Pinda, ambapo ndio walikuwa wanatoa semina na kuwafikia wananchi katika, sio kwa lengo la kwenda kuwatafuta makosa yao, bali ni kwa lengo la kwenda kutoa elimu ya kodi na namna ambavyo wanatakiwa kufanya kuzingatia misingi ya sheria.
Ndio.
Kwa hiyo niwapongeze, mmeirusha hiyo story. Hongereni sana.
Naam, shukrani. Naam. Haya, Paul, tuendelee.
Sasa yes, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa. Mamlaka ya mapato tunayo malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya walipa kodi, watu ambao wanalipa kodi ndani ya taifa letu. Nirejee vile nilivyosema kwamba nguzo ya kwanza ya ukusanyaji kodi ni usajili. Tumeweka nguvu na nipende kufanya pia marejeo ya kuna hizi timu zetu wakienda kucheza, kuna mechi fulani wanataja kwamba hii mechi ni ya mtu fulani, hii mechi ni ya mtu fulani. Hata sisi mamlaka ya mapato, na kumbuka mwaka huu tuliambiwa kwamba mwaka huu utakuwa ni wa usajili na matumizi ya EFD. Kwa hiyo ndio maana tumeongeza nguvu kuhakikisha kwamba watu wanaingia katika wigo wa kodi, tunawasajili. Tunawasajili kwa njia mbalimbali. Mojawapo ni hiyo ambayo mkurugenzi amesema, tunatumia ile kutembelea mlango kwa mlango. Hata tumeona kwenye taarifa ya habari huyu vijana walikuwepo kule Mlele, hata hapa mkoa wa Dar es Salaam naamini kwamba tunaendelea kuweka kambi, kuna kambi imewekwa Kariakoo kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye anafanya biashara anasajiliwa. Na pia tunatumia pia wa vijana wetu, tunazo tax clubs, lazima tuwajenge kuanzia huko akiwa shuleni.
Kutoka shuleni, sekondari, shule za msingi mpaka vyuoni. Kwa hiyo tunaamini kwamba wale watakuwa ni mabalozi wazuri, na kwenye vile vilabu tunawasajili, tunawapa zile tini. Na ndugu mtangazaji, namba ya utambulisho wa mlipa kodi yani tini zipo katika makundi mawili. Kuna tini ambazo si za biashara ambao tunaita for non-business use only, na tini ambazo ni matumizi ambazo zina multi-purpose. Tukiamini kwamba kila Mtanzania yote ambaye ana miaka 18 na kuendelea, ambao una namba ya utambulisho wa mlipa kodi, una uwezo wa kupata namba yako ya utambulisho wa mlipa kodi kwa kutumia namba yako ya NIDA. Itakuwa ni rahisi. Kwa tukifanikiwa kwa Mtanzania yoyote ambaye ana miaka 18 na kuendelea, akifanikiwa kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa kutumia NIDA yake, idadi ya walipa kodi itaongezeka. Sababu hata wale ambao wanatumia hizi tunaita non-business for non-business use only, pia ni walipa kodi, na hizo tini zina matumizi mbalimbali. Unaweza ukaniuliza moja wapo wa matumizi. Sasa hivi kuna mkuu wa mkoa mmoja alisema nataka watumishi wa ofisi yangu wote wawe madereva, wote wawe na magari. Hawezi kuwa na magari, hawezi kuwa madereva mpaka apitie kwanza mafunzo. Na mafunzo hawezi kuwa na ile leseni ya udereva mpaka awe na nini, na tini. Tini ina matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tukiamini kwamba tukianza na hawa wadogo kwenye makundi ya wanafunzi, shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo, na pamoja na makundi mbalimbali. Kama juzi hapa tulikuwa na makundi ya vijana, tulikuwa na makundi ya bodaboda, wote wale ni walipa kodi. Tukiingiza kwenye bezi, idadi ya walipa kodi itaongezeka, na wao wakienda kufanya manunuzi, na hakikisha kwamba ukifanya manunuzi mwambie yule muuzaji pale, weka namba yangu ya tini hapo. Ni sehemu mojawapo ya baada ya mwaka kujievaluate au kujikagua kwamba manunuzi yangu kwa mwaka huu yote yako kiasi fulani. Na ndio tunazidi kutoa rai hata kwa wafanyabiashara wote. Usiende tu kumwambia kwamba naomba mzigo nimekuingizia milioni 20, mtumie na namba yako ya tini ili kumbukumbu zako zote za manunuzi ziendane sawasawa na mauzo, ili angalau baadaye wakati unatengeneza mahesabu kama kipindi hiki kuanzia mwezi huu wa kwanza mpaka wa sita ni kipindi cha kutengeneza mahesabu yako ya mwaka 2023. Ama hesabu kwa mnaamini kwamba yale manunuzi yote ambayo uliyafanya hayana tini yatakuwa nullified, yatakuwa sio manunuzi sahihi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunaamini kwamba kwa kampeni zetu hizi tunazofanya kuanzia shuleni, kwa jamii mbalimbali, hata makanisani tutaenda, hata masikitini tutaenda, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwasisitiza watu wajisajili, wawe na namba utambulisho wa mlipa kodi, lakini pia wakienda kufanya manunuzi wahakikishe kwamba wanadai risiti.
Na hapo hapo kwenye matumizi ya TIN kwa wafanya biashara kwenye manunuzi, hebu tufafanulie vizuri hapo, maana yake ni nini ama implication yake ni nini?
Kuna faida gani?
Ataisisitizia, lakini na hapa tuweke msisitizo kwa mfanyabiashara anapokwenda kununua bidhaa kwa ajili ya kwenda kuuza, ni lazima atumie TIN namba yake ili kumsaidia kwenye mahesabu, ili kumsaidia kuweka kumbukumbu sawa anachoingiza na anachokitoa, ili anaponunua kwa kutumia TIN number, anapouza kwa kutoa risiti, hii vitu vibalance.
Ndio. Ananunua kwa kutumia TIN number kivipi?
Yes. Kwa maana anapokwenda kule kununua, si anapewa risiti ya EFD.
Anaitumiaje TIN number?
Risiti anakuwa inajazwa.
Yes. Kwenye ile risiti ya EFD yake iwe na TIN number ya kwake ya mlipa kodi, kwa maana ya mfanyabiashara.
Kwa amwambie anayepata huduma kwake kwamba amjazie tini yake.
Ili kwamba tuone purchase yake na mauzo yake vinatali. Na hapa ndipo panakuwa na usalama. Anaposema mimi mauzo yangu nimeuza, biashara yangu haijaenda sawa. Labda jamani mmenikadiria milioni 3 au milioni 2, lakini jamani mauzo yangu haijaenda sawa. Kwa hiyo utakachokifanya itakuwa kweli sisi sio mizimu, ni watu tunaoelewa. Tutasema hamna shida, twende tuone stock iliyobaki ili tujiridhishe kwamba kweli mauzo sio sawa, ili tukadirie kodi sawa sawa na mauzo yako. Mfano mimi nauza labda chumvi, nimesema jamani mauzo yangu ya chumvi yangu ni milioni 2, lakini sisi tunaona kwamba chumvi yako umenunua chumvi ya milioni 5. Sasa unasema okay, sawa, kama ulinunua chumvi ya milioni 5 ila umeuza mauzo yako milioni 2, Kwa hiyo tunataka tukaone zile milioni 3 zilizobaki, chumvi ya milioni 3 iliyobaki. Sasa unaenda unaikosa. Kwa hiyo tuna assume kwamba umeuza zote, ila uliuza zote lakini hukutoa risiti. Kwa hiyo unaweza ukawa na kosa jingine. Lakini kumbe wewe inawezekana kabisa ulinunua kwa kutumia either wakati unauza hukutoa risiti. Kwa hiyo vinashindwa kubalance kati ya mauzo yako na manunuzi yako. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni na ndio maana nisema mwanzoni kwamba kodi sio miujiza, wala sio mtu anatoka nyumbani na hasira zake anasema ngoja nimkute leo Goodluck nimbambike. Hapana, ni mahesabu tu kwamba tumefika hapa kwa sababu hii.
Ndio hesabu. Sawa sawa.
Yeah.
Po tumalizie pia na muda wetu pia umetupa mkono.
Okay, ni washukuru sana. Ni katika hivyo ndugu mtangazaji, kwanza ni vyema watu tukajua sifa za risiti. Ya kwanza mimi Goodluck nimeenda kununua bidhaa, sio risiti tu nitakayoipokea. Cha kwanza lazima huyu bwana ni muuzaji anaitwa Paul, na mimi kwamba itakuwa imeandika majina yake pale, itakuwa na anwani zake, itakuwa na mawasiliano yake.
Jina lake
Cha pili, aidha itakuwa na jina la kwako wewe mnunuzi, au itakuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambao utaiweka pale. Hiyo na kiasi kile, kama umetoa shilingi 10 na kiasi kiandikwe shilingi 10. Na kule mwanzoni inaandika start of legal receipt au mwanzo wa receipt halali, na mwishoni huku inakuwa na mwisho wa receipt halali, end of legal receipt, na inakuwa na QR code kwa ajili ya kuverify. Sasa huko mtaani yes, na tarehe.
na tarehe.
Na sasa na tarehe pia ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kuna watu wanatumia hizo risiti asema ya kupelekea mzigo, inapeleka kisha inarudisha, ni saa ngapi? Kwa hiyo hata ni vema hizi risiti, nakumbuka zamani kwa zinaandikwa zile za mkono, mtu anaitumia inaenda Kigoma inarudi, lakini sasa hivi inaonyesha kwamba na muda mpaka na sekunde.
Muda na
Kwa hiyo ni vema usije ukatoka dukani, lazima uhakikishe kwamba amekupa risiti ambayo inaendana na uhalisia na ile thamani ya pesa ambayo umeenda kulipa. Na ndugu mtangazaji, ndio tunasisitiza hivyo, ile migogoro kati ya sisi na wafanyabiashara itakuja kuisha kama tukienda kutunza kumbukumbu, tukienda kudai risiti, tukienda kutoa risiti kwa sisi wafanyabiashara. Baada ya mwaka, sababu tunaamini kwamba kwenye return zako za kila mwezi kama umeandikishwa na kodi ya ongezeko la thamani ya VAT zitakuwa zinaonekana, na mwishoni ukiweza kujumlisha unapata mauzo yako kwa mwaka mzima, na manunuzi yako yatakuwepo, sababu kule ukaenda kununua utakuwa umeweka tini namba yako kwenye risiti zako za manunuzi. Kwa hata hawa wadogo tunasema kwamba hawalipi kodi, sawa, so wenye mauzo chini ya milioni 4. Lakini kule wanakoenda kufungasha mzigo, kupewa mzigo, hakikisheni mnakuwa na nini? Mnapewa risiti.
Asante sana Paul Hudson, kwa kifupi wito wako kwa wananchi tunapomalizia.
Mimi wito wangu kwa wananchi kwanza ni kuwa wazalendo kwa nchi yetu na kuipenda nchi yetu, na tunapo pale ambapo sitaki kupewa risiti au kutokudai risiti, nione kama ninaidhulumu nchi yangu. Kwa hiyo nina jukumu kila ninapofanya manunuzi kwamba manunuzi yangu hayajakamilika kama sina risiti.
Yes.
Kwa hiyo risiti ni haki yangu, na ndio maana sisi hatusemi omba risiti, tunasema dai risiti, kwa sababu risiti yako ni halali yako. Hilo la msingi sana, wananchi wawe mstari wa mbele kudai risiti kila wanapo za kielektroniki,
Tena za kielektroniki, maana kuna zile za kuchaniwa kwenye daftari zile.
kila wanapofanyiwa mauzo wahakikishe kwamba wanadai risiti. Lakini wito wangu ni pia ni uelewa tu kwa wafanyabiashara. Moja, Mamlaka ya Mapato Tanzania haichakati kodi au haikokotoi kodi kutoka kwenye mtaji wako. Inakokotoa kodi kutoka kwenye mauzo yako. Kwa hiyo hili ni vema likaeleweka namna hiyo, kuondoa ule mchanganyiko. Kwa hiyo mapato au kodi inachakatwa, inakokotolewa kutoka kwenye mauzo yako, turnover yako. Na pia nisisitiza tu kwamba unapouza toa risiti, unaponunua dai risiti kwa maendeleo ya nchi yetu Tanzania.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Po, asante sana kwa kuja. Hudson, asante sana pia kwa kuja. Karibuni tena wakati mwingine.
Shukrani sana. Asante sana.
Mkiwa na jambo msisite kuja, kwa sababu unapozungumzia masuala ya kodi ni kila Mtanzania. Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba ni wafanyabiashara peke yake, lakini hata wananchi wa kawaida wanalipa kodi indirectly kwa sababu unaenda kununua.
Ni sahihi.
Kwa kama unanunua basi maana yake unashiriki katika swala la ulipaji wa kodi. Naam.
Naam, asanteni sana, tunakushukuru kwa kufuatana nasi pia na tunakamilisha hivi kwa sasa.